Nahisi mimba ilikuwa na miezi 7. Akaja saa 5 za usiku, nikamuuliza ulikuwa umeenda wapi? Akaniambia kwani wananipangia? Nikamwambia a a, mimi si ni mke, ina maana mimi navyokuuliza hivyo sina mamlaka kwako. Nilikuwa nakaa na watoto wake wawili wadogo wadogo, mwingine ana miaka 3, mwingine 2. Hiyo siku saa 5 za usiku akaondoka, akawasha pikipiki, akachukua kufuli jipya, akanifungia kwa nje mlango, na muda wa simu ameondoka nayo. Asa kesho yake ametoka saa 5 za usiku hiyo, amerudi saa 9. Akaja akanisemesha, mke wangu, mimi muda bado nina hasira, maana kitendo nilichokifanya ni kibaya. Mtu hata kujali kwamba sasa hivi ni na hali gani, muda wote naweza kujifungua na amenifungia nje na muda wa simu yangu ameondoka. Nikipata shida ndani atakayenisaidia ni nani? Watu asema kwamba alikuwa anatembea na pingu na visu navyo alikuwa anatembea navyo. Ikaonekana kwamba hiyo siku ambayo amepigwa vibaya mno, alikuwa ameenda kuiba huko na penyewe sijui alikuwa ameenda kubomoa, walikuwa watatu, mmoja alipigwa kafia hapo hapo, au wengine sijui ndo walikimbia. Sasa mimi nilivyosikia hivyo nikaamua kuondoka. Nimeondoka nikaja nyumbani kama wiki hivi, akapiga mpigia mama simu, mama, binti yako yuko huko? Mama akamwambia hey, kuna shida gani? Mbona ameondoka hata bila kuniaga? Kamwambia yani mama, yani wewe jiandae tu, yani ukitoka huko nitakuja nikate mapanga. Nimezunguka hapo stendi na ndi ndugu yako wa karibu mno ameniambia.